Sasa imeanzisha masoko. Masoko haya yanahitaji ulinzi, lakini pia tumeanzisha masoko pia ngazi ya wilaya na kwenye maeneo ya machimbo kama huko Nyarugusu na maeneo mengine. Maduka yetu haya yalindwe yote, ili wananchi wanapokwenda kuuza huko wasipate madhara anapokuja na madini yake au baada ya mauzo anapotoka na fedha zake. Kwa hiyo ni muhimu sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kujiridhisha kuwa masoko yetu yote yana ulinzi wa kutosha wakati wote, wakati wa masoko. Lakini pia nawahimiza wanunuzi na wauzaji kutumia masoko yaliyopo kwenye maeneo yetu katika kufanya biashara hii ya madini peke yake. Kama nilivyotangulia kusema, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya madini, lakini pia kuwalinda wawekezaji wanaofanya kazi hiyo za madini kwa kufuata pia sheria, kanuni na taratibu husika. Na hili lazima tuelezane ukweli kwamba kwa wale wachache wenye kujihusisha na utoroshaji wa madini waache mara moja.
Naomba pia nichukue fursa hii kuwakumbusha wawekezaji kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayoelekeza ushirikishwaji wa wananchi kwenye fursa mbalimbali za kibiashara, yani supply of goods and services. Aidha, wamiliki wa leseni za madini wanakumbushwa kuzingatia matakwa yote ya kisheria kuhusiana na utoaji wa huduma za makampuni, yani corporate social responsibility. Hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa ameeleza vizuri sana. Katika nchi nzima ya Tanzania CSR, na hili sizungumzi kwa ajili ya kumpendelea mtu Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Geita ni kinara wa kusimamia vizuri CSR na matokeo yake yameanza kupatikana. Changamoto tuliyokuwa nayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni eneo la local content, ambapo makampuni makubwa ya nje yalikuwa yanapewa kazi za mabilioni ya pesa, halafu kampuni ndogo za ndani zinapewa kazi za shilingi chache. Tumeelekeza kwenye mkutano pamoja na GGM na tulimwita CEO mwenyewe wa Anglo Ashanti kutoka South Africa. Kwa siku nzima tukakaa na wafanyabiashara wa Geita, tumekubaliana sasa kazi kubwa za mabilioni Watanzania wako tayari kuzifanya, mabenki yako tayari kuwapatia fedha, wasinyimwe kwa kisingizio chochote, kwa sababu uwezo upo, na imani yangu kwamba GGM watazingatia.
Tangu ulipofungua soko la madini la mkoa wa Geita, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza kupata kilo 200 kwenda juu mpaka mwezi wa 6 haikushuka kilo 200. Mwezi wa 7 tukapata kilo 328, lakini mwezi wa 8 tumepata kilo 504 ya madini. Na leo hii tunapozungumza hapa, mwezi haujaisha, tuna zaidi ya kilo 340. Haya ni mapinduzi makubwa sana katika sekta hii ya madini. Wananchi wengi walioko hapa hawana ajira, lakini kwenye mgodi huu mkubwa wa GGM makampuni yanayotoa ajira yanatoka nje yanakuja na watu wengine. Tumekaa na kukubaliana kwamba zamu imefika ya wananchi wa Geita kupata ajira. Kwa hiyo ajira zote ambazo zinapatikana kwenye mkoa tutaratibu, ili wananchi hawa wote kwenye vijiji wote, badala ya ajira kutafutwa kule mitaani, kuna mizengwe mizengwe kule vijijini kwenye mitaa na taratibu na dalili za rushwa. Tunataka ajira zipitie mfumo rasmi, zije kwenye halmashauri, zisimamiwe kwa uwazi.